Kangu nikwambie kitu, sio kwamba haufanyi, ni kwamba uko kwenye mikono ya mwanamke ambaye hana shukrani. Ni kwamba uko kwenye eneo ambalo haoni unachokifanya. Uko na mtu ambaye aliaminishwa na mashangazi zake kwamba kwa mwanaume unatakiwa kuchuma. Uko kwa mwanamke ambaye hajui kuridhika. Uko na mwanamke ambaye ana visasi na wanaume na anachoamini ni kwamba mwanaume nitamla hela. Uko na mwanamke ambaye ana mentality fulani ambazo zipo kuhusu wanaume. Unajitahidi. Kama unatimiza majukumu yako ya nyumbani, watoto wanaenda shule, watu wanakula na wanalala, you are doing it right. You are doing it right. Hauna shida yoyote. Umetua kwenye mikono ya mwanamke ambaye aliona mateso nyumbani. Aliona babake akimnyanyasa mamake kwa sababu mamake alikuwa labda ni mpole. Kwa hiyo amekuwa na defensive mechanism. Uko kwenye mazingira na mwanamke ambaye alikuwa na expectation kubwa sana za maisha. Hakujua kwamba maisha yanabadilika. Hakujua kwamba leo ni blue, kesho inaweza kawa nyekundu. Na kesho ikawa nyekundu, kesho kutwa inaweza ikawa nyeupe. Hana huo mtazamo. Uko na mwanamke ambaye bado hajajitambua. Uko na mwanamke ambaye hajui uchungu wa kutafuta 500, 600, buku, buku tatu. Kwa hiyo, hiyo ada unaolipa anaiona ni ya kawaida. Hicho chakula unachotoa anaona ni ya kawaida. Hiyo nyumba anayoishi anaona ni ya kawaida kwa sababu ameona magorofa. Uko na mwanamke ambaye hajui kutofautisha maisha halisi na maisha fake. Uko na mwanamke ambaye anashindana. Uko na mwanamke ambaye anataka kuonekana kwa kutumia mgongo wako. Uko na mwanamke ambaye anataka kukuendesha. So uko sawa. Hakikisha familia inakaa mazingira mazuri, watu wanakula vizuri, ishi. Ishi maisha yako, enjoy life. Hautakiwi kutoka damu. Unatakiwa kuishi pia. So you are fine.